Cha kwanza sisi kama club tulifurahi sana kwa sababu nadhani ni rekodi ambayo pia tumeiweka, haijawahi tokea mwandaaji anaandaa mashindano alafu anachukua main prize. Ile ni main prize, umeona? Kwa hiyo hii inaonyesha tu ni kwa kiasi gani pia sisi tulikuwa tumejiandaa katika kuhakikisha wachezaji wanakuwa na ule utayari wa kupambana. Kwa hiyo in terms of club imekuwa ni kitu kikubwa sana, na pia kwa wachezaji ni kitu ambacho pia wamefurahi kwa sababu ushindi ni wa mtu mmoja, lakini sifa imeenda kwa club, umeelewa? Na pia imetuweka ule ukaribu sana na Wazambia, umeelewa? Kwa sababu Wazambia kwenye pool kuna wakati walikuwa kama wanaanza kulala, kwa sababu inawezekana pia ile watu wa kuweza kusukuma ule mchezo maybe walikuwa sio wachache, au kama wakuwepo maybe wakawa kidogo hawaweki ule msukumo, umeona. Kwa hiyo kwa mtu kama ROYD ni mtu ambaye alikuwa ameshasahaulika, umeona. Kwa hiyo nikakaa naye nilipotoka tu Kenya, mashindano ya kwanza kabisa ya TIMBA, umeona, ni mtu ambaye kwanza yeye mwenyewe personally tu alikuwa amenipenda, umeona, amenipenda namna ambavyo pia na associate na wachezaji, umeona. Kwa hiyo akasema mikiuhalisia mimi natamani kuwa na mtu ambaye ataweza kuniguide mtu kama wewe, umeona, kwa sababu sometimes kumguide mchezaji sio lazima tu uwe na hela, lakini ile tu mapenzi ambayo unayo ni kitu ambacho kinaweza kumhamasisha mchezaji akapambana. Kwa hiyo hata watu wanaenda kwenye mashindano wako pale, anaambia bwana, mimi sitaki kumwangusha mtu ambaye ameniamini. Kwa hiyo anaenda kupambana kwa sababu anakupenda, sio anaenda kupambana kwa sababu umemwekea hela, hapana. Yaani anaenda kupambana kwa sababu. Kwa hiyo hiyo ni mentality ambayo sio rahisi kiongozi kuiweka kwa mchezaji. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi nimekuwa nikifanya kwa wachezaji. Upendo ni kitu cha kwanza. Kwa sababu mchezaji ina maana kuinstall upendo, ipo siku unaweza usimtekelezee kila kitu, lakini bado ataamini wewe ndio mtu sahihi kwake.
ROYD amerudi nyumbani akiwa na Kevin, wanarudi nyumbani kwa mapumziko. Kitendo cha Wazambia wenzao kupokea wastahiliwe pale airport, binafsi imekupa nini moyoni mwako?
Yaani ndio maana mimi nasema ni kwamba zote hizo ni baraka. Umeelewa? Zote hizo ni baraka. Leo hii ROYD anaongelewa Afrika nzima, umeelewa? Kwa achievement ambayo yeye kaipata, umenipata? Leo hii Tanzania inaongeleka kwa sababu huwezi kuzungumzia ushindi wa ROYD hujaongelea Tanzania. Leo hii Cuemaster inaongeleka. Kwa hiyo ina maana ule ushindi umetengeneza faida kwa cycle kubwa sana. Umeona? Leo hii pia na mimi watu wana bana jamaa anasupport vijana, umeona? Kwa hiyo watu ambao wanaona dhamira yangu ni nzuri wananielewa ninachokifanya. Na siku zote kwenye mimi naamini kwenye public ukiona kila mtu anakukubali unachokifanya, unajua kuna kitu, kuna sehemu unakosea. Umeona? Na mimi huwa napenda nione mtu mwenye anayenikosoa ili niweze kujiimarisha. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amefanyaje amekamilika. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
TIMAR, tumemaliza tathmini umeifanya, pengine Watanzania watarajie nini? Cuemaster unaipeleka wapi? Ama kuna kipi kinafuata baada ya TIMAR?
Mimi kwanza kitu ambacho mimi nataka niwaahidi wa Tanzania, mimi nitaendelea kuwa mdau. Unajua mimi napenda kuwa mdau kwa sababu sina mipaka. Umeelewa? Sina mipaka maana yake ni kwamba naweza nikashirikiana na mtu yoyote, naweza nikamsupport mtu yoyote, naweza nikafanya kitu chochote kwa muda wowote. Umeelewa? Na kuna baadhi ya watu wengi wanaanza kuniletea siasa, TIMAR, unatakiwa uwe kwenye uongozi, umeona, ushirikiane na viongozi na nini na nini, umeona? Lakini kabla hata sijaanza, sijawa na klabu, umeona, sijawa na timu, watu wengi walikuwa wanatamani mimi ningekuwa kwenye kamati ya TAPA, aidha mjumbe au katibu, nishirikiane na viongozi, kwa sababu watu walikuwa wanaona namna ambavyo mimi na participate kwenye mchezo. Lakini mimi ni kiongozi kwenye kampuni yangu nilikoajiliwa. Kwa hiyo mimi najua.